Zaidi ya wakazi 5,000 wa kata ya Matuli, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, wanatarajia kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama baada ya wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini, yaani RUWASA, wilaya ya Morogoro kukamilisha mradi wa maji wa Diguzi unaotekelezwa chini ya mpango wa malipo kwa matokeo, yaani P4R, uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 340. Wakazi wa maeneo haya wanasema awali walikuwa wakitembea umbali mrefu kufata huduma ya maji ambayo si safi na salama, hali ambayo imekuwa ikihatarisha afya zao.
Ilikuwa yani unakuta ukienda unakuta mtungi ule wameweka pumba, naomba maji hakuna maji, shida. Sasa hivi maji mengi tunaye, tunamshukuru Mheshimiwa Diwani.
Mwenyezi Mungu. Sasa hivi yani kwa mfano ni umeme tu ndio unatusumbua, lakini umeme kufanya kazi hatupati shida. Yaani maji yanatoka vizuri, tunatumia na wananchi wanapata vizuri, ugomvi unakuwa hamna. Lakini zamani tulikuwa tunapata shida, watu wanatoka kule kuja huku. Lakini sasa hivi maji pale mtu unashika mkononi, unaingiza ndani. Lakini tunashukuru.
Huu ukiisha tunanufaisha zaidi ya wananchi 5,000. Ni mkubwa sana na ni jambo ambalo ni kubwa ndani ya kata yangu ya Matuli. Ni jambo ambalo wananchi wanalitusubiria kwa hamu sana. Yaani ungeita kwa mfano mkutano, ungekuta kwa kweli umati wa watu. Na siku nyingine ukija utashuhudia mwenyewe.
Mwezi wa 10 wakati tunakuja kuwakabidhi mradi wao.
Yes. Kwa hiyo nadhani ukifika huku utaona jinsi wananchi watakavyokuwa wamekuja na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli jambo lingine ni wapongeze watu wa RUWASA. Wamejitahidi kwanza kututambua sisi kwamba tunahitajika, huo mradi unahitajika hapa, lakini kufanya hizi shughuli kwa kasi hiyo waliyofanya ya kusambaza, kuendeleza pump house na kujenga tenki na huku wakisambaza mabomba na kujenga vile DPs, ile vituo vya kuchotea maji. Inaonekana ni imetufurahisha sana wananchi, na kwa kweli tunawapongeza watu wa RUWASA na fundi ambao wamemchagua kwamba yuko sharp. Hapa kidogo changamoto ndio hiyo ya kuchelewesha manunuzi kwa mfumo huo wa NeST.
Mhandisi Walda Meta ni msimamizi wa mradi huu, anaeleza hatua mbalimbali mradi ulikofikia.
Umekuwa na sehemu tano za utekelezaji. Kuna ujenzi wa tenki la urefu wa mita 6, la muhimili wa urefu wa mita 6 na ujazo wa tenki la mita cubic 75, ambapo mpaka sasa kwa utekelezaji wake umefikia asilimia 75 za utekelezaji. Kuna ujenzi wa vituo 11 ambapo mpaka sasa vimeshajengwa vituo 10, imebakia bado kituo kimoja. Kwa asilimia za utekelezaji ni sasa na asilimia 85. Kuna ujenzi, usambazaji wa bomba, ufukiaji na uunganishaji wa bomba za usambazaji na bomba zinazopokea maji kutoka kwenye tenki, I mean kutoka kwenye pump na kwenye kisima kule kwenye pump house, ambapo napo umekamilika kwa asilimia 70. Na kuna zoezi la ufungaji wa pampu pamoja na umeme kwa ajili ya kupampu maji kutoka kwenye kisima na kueleka kwenye tenki, ambapo bado haujafanyika kutokana na tunamalizia ujenzi wa pump house na kuweka zile system za umeme ili kuweza kufunga mitambo ya usukumaji wa maji.
Changamoto kubwa katika eneo hili ni uhaba wa vyanzo vya maji, hivyo kutegemea visima ambavyo mara nyingi vimekuwa vikitoa maji ya chumvi.
Wengi wanapata maji yasiyo rasmi kwenye visima, kwenye mito, mto Ngerengere pembeni, na kero ni kubwa. Lakini kwa upande wa tarafa nzima hii ya Ngerengere ambayo tuna takribani ya vijiji 24. Ukiangalia coverage ya Morogoro, eneo ambalo linatusumbua sana kwa upande wa upatikanaji wa huduma ya maji ni tarafa Ngerengere, ambayo kikubwa tatizo tulionalo ni vyanzo. Vyanzo vya hapa kikubwa ni visima, lakini hata ukipata kisima unakuta kina ladha ya chumvi, na vyanzo vingine ni mabwawa. Unaenda unatega mto wa msimu, unakuwa na bwawa ambalo ndio lina supply maji. Kwa hiyo kwa eneo lote la Ngerengere vijiji havipungui 7 vyenye huduma, lakini vijiji vyote kati ya 24 hatuna maji kabisa.
Musa Kilakala ni mkuu wa wilaya Morogoro, ameitaka RUWASA kusimamia miradi ya maji ili ikamilike kwa wakati na kuwapunguzia wananchi adha ya kupata maji safi na salama.
Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 9 mnakamilisha. Mimi tarehe 5 6 mwezi wa 10 narudi. Narudi kuangalia hiyo taarifa mlionipa. Kwa hiyo mkajipange vizuri watu wa RUWASA, sisi tunataka maji. Mheshimiwa Rais ashaleta fedha nyingi na nyinyi ndio mnatekeleza hii miradi katika wilaya yetu. Tunachotaka sisi kuona maji. Mkamilishieni fundi, matilio yawepo site na nyie mfanye kazi kwa haraka. Unajua changamoto tunayo kubwa sana hapa Ngerengere.
Lakini tukikaa hivi hatuna maji, baadaye Chama cha Mapinduzi kitashindwa kwenda kuomba kura.